Umbali wake kama kutoka hapa na kama sikosei na wapi, kama na Morogoro.
Parefu.
Kama hapa na Morogoro. Sasa hiyo hakuna usafiri kule.
Kwa hiyo mnaendaje?
Mguu kwa mguu hiyo, chochi tu chochi.
Kutoka hapa mpaka Morogoro.
Hapa mpaka Morogoro.
Du.
Na watu wanatembea wanafika freshi tu.
Eh bwana.
Basi ndo tukatembea hiyo. Yule kabuma kwa sababu wewe stari na business nini.
Ana biashara yake.
Ngawa
Mbele.
mimi mbele na chola. Dola naondoka zangu. Nikafikia kwenye kijiji kimoja kinaitwa Lumbiza, Msumbiji hiyo. Hapo Lumbiza ndo Lishinga ndo ile pale ile. Ipo jirani tu.
Okay.
Pale tukalikita. Mlikita tumelala pale. Siku ya kwanza, siku ya pili. Sisi tunajua ni kwa na mijini jini fulani nini. Nikamwambia wewe wanangu, twenzetu tuka survive huko porini huko, tuangalie wapi tuchimbe nini.
Yeah.
Wagado wanatumind nini, si unajua kule wakabila kabila.
Okay.
Kule kuna kabila moja linaitwa Wayao. Hao Wayao si unajua hata hapa Bongo wapo na kule wapo.
Waya wabongo wapo yeye. Ah. Okay.
Unaona? Wanatudisi wale wengine nini wana kijiji nini. Lakini wengine nini wanatumind kinoma, wanatupenda.
Oh yeah.
Especially dem.
Ah, okay. Sawa sawa.
Wanatukubali kinyama nini. Basi tu tukaingia polini kufanya survey, wanaita survey, kufanya survey.
Oh yeah.
Mimi nikafika sehemu fulani tena nyingine. Kile nikitaka kupita ni kitu naona kinarudisha na kaa pale pale. Nikamwambia oya wanangu, hapa tuchimbeni hapa. Au sio bwana? Tuchimbeni hapa mwanangu, hapa unaweza kushangaa ukafungua mgodi hapa.
Ah.
Mama mama. Ile kujaribu hivyo hivyo.
Imo.
Likawa bonge la mgodi.
Eh bwana.
Kaita tena, kulikuwa polini. Msitu, unajua msitu? Wanyama wanapita wanakatiza katiza usiku mkilala kempu hapo kambini nini. Unajua kempu za kule viturubai nini.
Yeah. Yeah.
Sometimes nalala kama hapo nini. Au vipi bwana? Juu juu tu. Kuchimba kidogo tu kiasi hichi. Tayari. Mimi nikaanza kukuta madini kinyemela.
Sawa sawa eh.
Kanajipigilia kinyamsisi. Nikasema siwaambia sasa hivi.
Eh, ngoja kwanza.
Nikajipigilia. Baadaye nikamwambia oya mkanda huu hapa huu. Wanakupa, hii kweli.
Sawa, nakubali.
Unaona bwana? Basi kweli kweli watu wanakuja hivi. Alafu sisi ndo hiyo gola tunaita gola, hiyo ndo gola letu. Kitu kinaonyesha hivi. Mshale unaonyesha chini. Kuna vitu kama mshale vinaitwa amethyst.
Amethyst.
Nayo ni madini lakini vile vile, lakini imekaa katika mchongo wa amethyst kwamba kwa jina lingine inaitwa quartz.
Okay.
Quartz.
Quartz.
Kwa mtu wa madini anaelewa hivyo vitu kama hivyo.
Anaelewa ya.
Unaona bwana. Mimi hivyo nilijifunza mimi kwa muda mfupi kwa sababu nilikuwa nasikiliza wale wazoefu wanachoongea.
Yeah.
Basi bwana, bwana, watu walipigia hela hapo. Wenye mavumba yao tena. Na watu tena wana mboli zao tena hapo. Kwenye mawallet.
Yeah. Okay.
Bwana pale tukapiga piga. Sisi ndo sasa baadaye tukawaachia watu tuwaona wanafanya kazi, alafu tunagawana nao.
Okay. Kwa lile kwa kama chimbo lenu nyie sasa.
Sisi ndo mabosi. Sisi ndo wenye ofisi ile. Kwa hiyo watu, kwa mfano kama wewe unakuja unaomba kazi pale, unaambia piga kazi mwana.
Pia kazi. Tunachokipata.
Piga piga, tumepata tunagawa, tunaenda kuangalia pale tunagawana nani?
Nusu.
Mm.
Kwa chako na chako. Ila mwenyewe kwa kujiongeza kwako na wewe unajiongeza kwa huko.
Mm.
Mimi sioni.
Mm.
Najiongeza mwenyewe kama kikitokea kidude kikubwa kama hivyo nakipigilia.
Mm.
Au vipi bwana?
Mm. Okay.
Unaona bwana?
Mm.
Basi ile tukapiga piga pale.
Mm.
Nikakusanya kusanya vyangu nini pale. Nikapata ile takribani kama milioni 4,600,000 hivi.
Ya kibongo hiyo.
Mimi nikaona ya kibongo, nikaona mimi hapa mimi najichenga.
Mm.
Sasa nisubiri nini?
Mm.
Hii hapa hii. Hii hapa naingia kokote hii.
Mm.
Hela hii nyingi inanitosha.
Mm.
Na mimi lengo langu mimi sio kuja sehemu kama hizi.
Mm.
Mimi nilikuwa natafuta nauli tu hapa. Sababu nauli yangu nilikuwa nimeitumia ovyo ovyo nini imeisha.
Mm.
Basi poa, mimi ngoja nichenge zangu. Siku siku nini. Nikala mambo yangu kama haya nini kwa mwana pale.
Mm. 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 Vitu vikali nini?
Sio vikali nini.
Mm. Mm.
Alikuja kushangaa mtu anioni ghafla.
Mm.
Sasa sijui kwa nyuma alinitafutaje sijui. Mimi kumbe nimechora zangu.
Ya kweli.
Sasa bwana.
Kwa ulitoka kwa mguu kule tena ukarudi mpaka kwa mwana pale.
Sijarudi tena nyuma.
Mhm.
Mimi tena nimesonga mbele.
Ah, mbele kwa mbele.
Nimeenda zangu nikaingia zangu town. Kwa sababu kutoka hapo tulipokuwepo kwenda town hapo wanapota Lichinga, mkoa wa Lichinga.
Mm.
Mozambiki.
Mm.
Kama hapa na Kariakoo tu.
Ah, sio mbali.
Sio mbali.
Yeah, sure. Ah, kweli.
Unapanda kigari kimoja tu.
Mm.
Si tupo rodi.
Mm.
Barabara kama hapo tulipo polini, kama hapa.
Mm. Mm.
Barabara ipo kama Ukonga pale.
Mm.
Pale juu pale Ukonga gerezani.
Mm. Mm. Mm.
Ndio rodi lilipo la kwenda Lichinga.
Ah, sio mbali kweli.
Mimi nikatoroka dua dua dua.
Mm.
Nenda zangu kijijini pale na mimi pale si ndio nilikuwa ndio tulipofikia pale kijijini.
Mm.
Kulikuwa kuna mchumba mmoja ndio nililala kwake pale.
Okay.
Mtoto wa Kiao.
Mm.
Na mimi Kiao sina king'ata. Unajua sisi wajanja wa lugha.
Yeah.
Au vipi bwana?
Mm.
Nikafikia pale, nikaenda kwake pale.
Kweli. Mm.
Niongea, wanauza pombe hapo pia za kienyeji.
Mm. Mm. Mm.
Unaona bwana. Nikamwambia bwana, mimi naenda zangu town.
Mm.
Nikakuletea zawadi gani?
Mm.
Yao hiyo.
Eh,
Basi freshi freshi nini ngatangata pale, nikaingia zangu lodi, nikachukua gari basi dwa.
mbele.
Lichinga pale nikatua Lichinga.
Mm.
Huyo nikaingia zangu market nini huko.
Mm.
Kupiga piga shopping tena, si unajua kujibadilisha.
Kweli.
Midude nilikuwa nayo tena nishachimbia chimbia sana.
Mm.
Nikajipiga rangi kwanza yani pale.
Sawa sawa. Kweli.
Nalishinga pale mwanangu.
Mm.
Kuna vitu
Mm.
dakika sifuri mimi nimebadilika, unijui hata kama mtu akija uliona kule, ukija pale unanipita hapo, unijui tena.
Da, kweli. Kweli.
Shabadilika rangi.
Mm.
Mzee nikajichenjisha pale nini? Dwa! Safari tena.
Mm.
Naondoka zangu.
Mm.
Nikalitafuta lile wei lile linaitwa Katembea Tembe. Lilipo Tembea Tembe, msitu kwa msitu.
Katembea tembe. Mm. Mm.
Guruba moja kubwa sana nitoka kitambo yani. Kabla hata mimi 90 ngapi, 92, 98, 2000 sijaanza safari, ndo mablaza nilikuwa nawasikia walikuwa wanapitaga hiyo.
Mm. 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 Hiyo boda hiyo.
Na hiyo boda hiyo.
Katembea katembea tembe.
Msitu
Mm.
Katembea Tembe.
Ina maana lakini ya Kiswahili
Yaani hiyo tembea utembeavyo, lakini kila ukitembea unaona kama vile ufiki.
kama bado sasa. Mhm.
Msitu mnene huku msitu huku msitu, unapita katikati.
Mm.
Unajua njia za porini zilivyo.
Mm. Mm. Mm.
Au vipi, unapita katikati yani.
Yeah.
Mara unashangaa mitembo inapita hapo nini? Mzee mnabonyea nini?
Kweli.
Lakini sasa tembo hakwepeki.
Oh yeah.
Unabonyea tu lakini unamuomba Mungu.
Mm.
Unajua saa God atasaidia.
Ata bless, yeah.
Tembo utamkimbia? Labda simba unaweza ukamkimbia kwa dandia mti kama mchongome una miiba lakini ukaupanda huo.
Kweli.
Ukashangaa uko juu.
Mm.
Ukiulizwa shuka tena uwezi.
Mm. Uwezi. Sawa sawa.
Basi
Mm.
mimi nikafanya mambo yangu nini, nikaona wewe nijicheki.
Mm.
Nikalitafuta guruba hilo hapo hilo, tembe tembe, mara nakutana na wanangu kibao wanasonga na vila sketi nini, nikasema wale wana
Mm. Mm. Ah. Mm. Mm.
kawaibukia hapo.
Yeah.
Hela yangu unajua nimejipigilia mbaya.
Mm. Kweli.
Mimi nilichana laba mpya, nimechana laba kwenye soli.
Mm. Mm.
Uvipi bwana?
Mm.
Afu hela yangu nikaipanga kwenye soli. Unaiona hii soli hapa? Mimi nilichana huko.
Yeah. Hujaweka hela kwenye begi?
Ah, sijaweka hela kwenye begi. Nilipigia kwenye dundo, nikasema labda wa mahindi labda hiyo wachukue.
Sawa sawa. Lakini kama ni mfukoni kukusachi sijui nini, begi sijui nini.
Mfukoni hawakuti, watakuta hela ndogo tu.
Sawa sawa.
Bosheni.
Da kweli.
Unaona?
Mm.
Na kweli
Mm.
huyo nikaungana na wanangu nini.
Mm.
Kumbe wanangu yani kama mavumba ni mavumba ni mavumba.
Mm. Oh yeah, sure.
Cheki pale wanangu tofauti tofauti yani. Wewe vipi?
Mm.
Wewe mbongo au?
Mm.
Ah, sasa mimi kama sio mbongo kumbe nani? Ah, kweli bwana. Walivyosikia lafuzi zangu tu wakajua, bwana wewe wapi bwana?
Kiswahili tu eh. Mm.
Nikamwambia mimi Buguruni ujue. Ah, Buguruni maana huyu Temeke, maana huyu Kinondoni sijui, maana huyu Ilala.
Ah, ah, ah. Da kweli ndo mule mule.
Unaona bwana? Mule mule.
Mm.
Wale tukaondoka pamoja. Kaa ndugu moja sasa.
Da kweli.
Au sio bwana, tunashirikiana.
Mm. Mm.
Tunaondoka.
Mm.
Tukaianza safari pale mdogo mdogo.
Mm. Mm.
Dwa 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 dwa. Mpaka lile limsitu tumelimaliza lile. Tushalikata lote.
Hiyo unatembea usiku na mchana au ni mchana tupu tu?
Usiku na mchana hiyo.
Okay, sawa.
Hiyo usiku na mchana hiyo.
Mm. Mm.
Day and night.
Kweli.
Huyu bwana.
Mm.
Goma hilo asubuhi asubuhi ile mwanangu. Tunafika tu ndo tunakaribia kumaliza ule msitu, tunaliona goma kwenye road, tunalisikia goma linakuja.
Mm.
Road ipo kama hapa na barabarani kule.
Mm. Mm. Mm.
Sikia, oya, ile si goma hiyo.
Mm. Na maisha gari au nini?
Tukalikimbilia gari.
Ah, okay, sawa. Eh? Mm.
Si gari si maziwa yale, sijui anapeleka town hapo Pretoria.
Mm. Mm. Ah.
Sababu tulikuwa tunatakiwa fika.
Mm. Mm.
Unaruka nini? Senyenge.
Senyenge.
Unaruka nyenge.
Ah. Mm. Da kweli.
Unazivuka zile senyenge, unavuka, unaingia ndani.
Mm.
Ukiingia tu ujue uko South Africa huko.
Okay. Mm.
Au uko tena huko Mozambiki.
Mm.
Sijui nani kule tena huko South Africa.
Mm. South Africa. Mm.
Kalikimbilia lile goma. Tukalisimamisha, tumeliwahi. Jamaa litaka kutupita lakini akaenda kupiga breki kama kule.
Mm.
Osh balume. Osa.
Ah. Mm. Mm.
Huyu bwana. Anza complete, tunamuelekeza bwana, you want to go in town.
Mm. Mm. Yeah.
In town which?
Mm.
Pretoria.
Mm. Okay.
Have you got the money?
Mm.
Amba yeah.
Mm.
Okay.
Da.
Get in the car.
Mm. Mm.
Kidakisani hiyo, kidatisani yani fulani hivi.
Mm. Mm. Mm.
Huko nyuma huko kaweka ile mitungi ile ya maziwa ile.
Mm. Oh yeah.
Tukagombania.
Mnaona da. Na hapo ni kipande manake bila gari hapo da sio poa.
Hii kipande kweli kweli yani.
Eh.
Kaingia mwe. Basi
Mboka kama wangapi mlikuwa?
kulikuwa kama mtu saba hivi.
Ah, wengi ya kweli.
Wale ni wakuta wako sita, lakini mimi ndo nilikuwa mtu wa saba.
Kwa saba. Sawa sawa. Mhm.
Katumbukia mule alituondoka.
Mm.
Tembea mpaka pale tunaiona ile pale Sun City.
Sun City. Mm.
Kuna maskani moja hiyo hapo kwa Bongo kibao.
Mm. Mm.
Hilo bichi hilo.
Haya.
Nikasema da, kamshukuru Mwenyezi Mungu, akasema mimi nishafika hapa.
Kweli.
Kuna nini tena?
Mm.
Niangalie purukushani zozote nini zinazoendelea hapa.
Yeah.